Hii sehemu watu wanakaa, sio ya kukanyaga kama unakanyaga wewe hapa. Toa mguu basi.
Msikilize kwa umakini. Mimi huwa sipangiwi cha kufanya. Au sio?
Sikiliza, si wanatujua mtaa mzima, vurugu vurugu.
Sijakufundisha, nimekuelekeza. Kama unavyoona watu wote hapa tumekaa, hujakanyaga hii sehemu. Kwa hiyo toa mguu kustaarabu tu.
Kwanza umefikaje hapa? Kwa sababu sisi maeneo haya sisi ni watawala, hakuna mbwa yoyote anayemruhusu akatishe katika mazingira yetu.
Oa. Oa babu, ndio ustaarabu gani huo? Umeona ikabu au sio? Sio mguu chini kwanza hapo.
Sikiliza, si mtaa mzima wanatujua, si tukiamua vurugu vurugu. Mwanangu, fanya kwa vitendo.
Kaka, punguza hasira. Achana nao. Tuondoke.
Chukua kitimoto yako na
Mwanangu chimba.
Kaka, twende.
Ile nyembuzi ni mwa mind. Nikutana siku nyingine, sehemu nyingine, nitaonesha maana halisi ya Karagaba.
chukua kitimoto yako na uondoke na usionekane mazingira haya.
Hivi anatujua mwanangu.
Anatupandisha kisukari. Dua tutaonana sisi ni people.
Chama chetu. Aiya, chama chetu.
Mkuu, yule binti alipotelea hapa.
Aiya, chama chetu.
Kama alipotelea hapa, basi hii ndio itakuwa njia rahisi ya mimi kugundua ni jinsi gani naweza kumtia nguvuni.
Naomba kuuliza mkuu, yule dada ni nani? Mate kila tukimwangalia kwenye rada zetu hatumpati.
Yule dada ni mpelelezi wetu asili, yaani ni agent, kwa kifupi ni usalama. Kwa hivyo basi, popote mtakapomuona mjue mpo mahali salama kabisa,
Safi kabisa, kumbe tuna usalama.
usiwe na wasiwasi. Kwa hiyo basi, acha turudi kilingeni ili tukajua jinsi gani ya kumnasa huyu mdogo.
Imeisha mkuu.
Pale hivi kwa nini ulinizuia pale jana nisigombane na wale watu? Eh? Au unajua pale unafuatetea unaposhindi gani wale? Sasa nisikilize. Siku nyingine ugomvi wote wa wanaume wewe hapo wewe usiingilie. Unabaki tu ni mdogo wangu, ndio maana nikakuheshimu nikaondoka. Ila vinginevyo angekuwa mtu mwingine, ule ugomvi ungehamishia kwako.
Sasa kaka, mimi kukutoa pale imradi tu tuepushe shetani yapite. Hivi kama ningesema nikuache pale, wenzako wako wawili, wewe uko peke yako. Hivyo nafikiri ile vita ungeweza kuishinda?
Unasema mpaka shetani apite? Oa, shetani akiingia kwenye mziki wowote, yaani hatoki mpaka watu uishe pale ule ugomvi. Yaani anapigika mtu mpaka ache damu. Wewe unachukua mimi chicken chips nini? Oa.
Mimi kabla yako wewe nilikuwa gari kitambo na iko, watu wananielewa show zangu. Kwa hiyo nilikuheshimu wewe. Si tunaelewana?
Sawa, siku nyingine nitakuacha kutoe macho.
Toe macho. Mimi nilipokuambia, yani yeye siku nyingine ukinikutana gombana na mtu yoyote, sasa kuingilia. Yaani ndoa uhi. Oa. Oa angekuwa mwanangu tu. Tuvai tu, ningeoa. Si angewafanya nini wale? Wale. Yaani sijui.
Mwambie sisi ni kina nani. Oya, mwambie kimbuluwe wako kwamba sisi ni kina nani.
Tena. Sasa wale jamaa siku ya kwanza tuliwakuta kule kule chini kule. Na njia zangu nitakuwa napita kule kule. Yaani kule kule napita nilipokuta siku ile nikakuta naangalia angalia sinisha na akili yani macho kwa macho. Yaani ile kwenye ukuta ndo kuna njia nimeshawajua. Sasa watanijua mimi nani naitwa Makweba au namalizwa na TZ. Unajua ule msemo wangu Karagabao ndio wataueleza kila herufi moja na maana gani kwenye ule msemo. Ngoja waone.
Naona anazidi kuingilia kazi zetu, anatukanyagia kwenye majukumu yetu.
Subutu wewe Chizi Upwilu.
Eh? Unasemaje? Yaani mimi kaka yako, blaza wako, kwa heshima ya taadhima ya Rais Mama Samia Suluhu mwaka 2025 unaniita Chizi Upwilu?
Mimi sikuwa naongea na wewe kaka.
Ulikuwa unaongea na nani? Ulikuwa unaongea na nani? Kama sio mimi nani?
Sasa basi, wewe na kinguruwe wako tutawaonyesha kazi.
Unanisonya? Yaani nasubiria jibu, unaongea na nani? Unanisonya. Asante.
Kaka, mimi mbona
Ah, si ndio? Sasa leo, kesho, kesho kutwa, siku 40 mu ndani ya uli.
wewe Chizi Upwilu. Wewe nilikwambieni kabisa kwamba chezeni na mimi mcheze na familia yangu. Lakini sasa naona mnanipanda kichwani. Hiyo sasa ni nginja nginja, tutapotezana.
Nakwambia kazi bado, lazima urudi kilingeni. Kwa nini unatupangia kazi? Tutakuonyesha kazi. Mizokoroma dadila dadila.
Oh, kama nyinyi kama mnajiamini, mbona sasa mnikimbia? Maneno mengi, vitendo hakuna. Waone. Nizanda ulapi chipsi.
Nyota, unataka nifanye nini ili uamini na kupenda? Nionee huruma basi.
Wewe kwanza nikwambie mara ngapi kwamba mimi sasa hivi sina muda na mapenzi. Unataka nikudanganye kwamba nakupenda mwisho wa siku nikuumize?
Nyota, na mimi ni mwanaume, na mimi nina haki ya kupenda, nina hisia.
Sawa. Lakini nikwambie tu kitu kimoja. Kwenye maisha yangu sijazoea utapeli wa mapenzi. Pia naomba tu nitoe kwenye akili yako. Yaani nitoe kabisa kwenye mawazo yako. Samahani kama itakuwa labda nimekuumiza.
Nyota, Nyota. Sawa sawa, ila noma, nitakupata tu.
Pole sana mdogo wangu. Nimekuona muda mrefu nahangaika na yule binti. Alafu yule binti anaonekana na dharau sana hapa mjini. Ila dawa ya watu kama wale mimi ninayo.
Samahani brother, dawa gani tena hiyo?
Wewe ukishindwa kwa mara nyingine tena, naomba nitafute. Sawa?
Kuloga ni raha ndugu yangu.
Cheketu cheketu maepe, cheketu cheketu. Cheketu cheketu maepe, cheketu cheketu. Cheketu cheketu maepe, cheketu cheketu. Cheketu cheketu maepe, cheketu cheketu.
Kuloga ni raha.
Kuloga ni raha.
Unaweza ukatembea popote muda wote.
Unaweza ukatembea sehemu Mm.
Yule mshamba tumemjambisha.
Nakukubali, nakukubali.
Alafu kwa siku nyingine tukikutana naye sehemu yoyote lazima tumjambishe.
Hayo ni Zuchu tu.
Yule mtoto mzuri tu, hasumbui.
Ni wa kutuwekea moto.
Ngoja tumuonyeshe. Ameona hajaona. Mwizukuru Madadila.
Ndatila.